Unaona nini katika maisha yako? Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Mara nyingi katika maisha ambayo tunaishi, vitu ambavyo Mungu amekuwa akifanya, mambo ambayo amekuwa akifanya kwa watu yanategemea sana jinsi ambavyo wewe unaona, jinsi ambavyo kibinafsi unaona. Wakati mwingine kwenye Mithali 23 mstari wa 7 unasema, ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ni kitu gani ambacho unaona katika changamoto unazopitia, katika maisha unayopitia, katika huduma ulionayo, katika wokovu ulionao? Ni nini ambacho unakipitia? Ni nini ambacho unakiona kwa macho yako? Wewe unaona nini kwa macho ya ndani? Yeremia sura ya kwanza mstari wa 11 mpaka tutasoma pale mpaka mstari wa 14. Biblia inasema tena, neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Kwenye mstari wa 13, neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu ambacho nataka ukione kwanza hapa. Mungu anamuuliza Yeremia. Neno la Bwana limekuja kwa Yeremia. Akasema, waona nini? Ni nini ambacho unakiona Yeremia? Na Yeremia akasema, naona ufito wa mlozi. Ufito ni fimbo. Ufito wa mlozi ni fimbo. Na fimbo katika maandiko, katika neno, huwa ni neno la Mungu. Lakini angalia aliposema naona ufito wa mlozi, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Naliangalia neno langu ili nilitimize. Ni kitu ambacho ni muhimu. Mungu alikuwa na kusudi. Anasema umeona ufito, umeona vema, kwa sababu mimi naliangalia neno langu ili nilitimize. Naliangalia neno ili nilitimize. Ni kweli katika hali ya kawaida twaweza kuwa na hali fulani, na katika ile hali ukaona jinsi fulani, ukaona jinsi ambayo inaonekana kama ni tofauti, ukaona kama jinsi ambayo inaonekana si ya kawaida. Kuna jinsi ambayo ukaona wewe, lakini Mungu anasema yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kuna kitu ambacho nataka ukione hapa na ambacho ni muhimu sana. Wacha niseme hivi taratibu. Kwenye maisha na yale mambo unayopitia na chochote unachopitia, ikiwa ni changamoto, ikiwa ni mambo ya baraka, ikiwa ni chochote kile unachopitia, vile unavyopita, kama unapenda viwe vile ni sawa, lakini kama unapenda kinyume chake ya vile unavyopitia, Mungu yeye analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kuna kitu ambacho nitakwambia baadaye cha kufanya kwenye vitu vya kufanya ambacho kitakusaidia. Kwa kifupi, Ikiwa kuna kitu chochote unakipitia ama changamoto yote unapitia ama jambo lolote unalipitia, ile changamoto na lile jambo haitakuwa solved kwa jinsi wewe unavyosikitika ama kwa jinsi wewe unavyolia ama chochote. Hapana. Unatakiwa kuliangalia neno la Mungu linasemaje juu ya ile changamoto, kwa sababu Mungu yeye ataliangalia neno lake apate kulitimiza. Haleluya. Mwanzo 13. Twende pale. Mwanzo 13. Kwenye mstari wa 14, Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka mstari wa 15. Hebu sikiliza haya maneno ambayo ni maneno muhimu, na unaweza wewe mwenyewe ukaendelea labda mpaka mstari, okay, tusome mpaka mstari wa 16.
Mwanzo 13 mstari wa 14 mpaka wa 16. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Na uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, na uzao wako nao utahesabika.
Asante sana, mpaka mstari wa 16. Angalia hapa, Abrahamu ni kati ya watu wa kipekee wanatufundisha kwenye mambo ya imani. Maandiko yanasema alipoitwa atoke kwenye mji wao, atoke kwenye mila, desturi na mambo ya kidini na mambo yote ya ibada za mizimu na kila kitu, apate kwenda kule ambako Mungu anataka, apate kwenda sehemu ambapo atamwabudu Mungu aliye hai. Abrahamu aliitikia. Lakini alipoitikia, alipoanza safari na kuondoka kama jinsi ambavyo ameitwa, aliondoka na watu, aliondoka na mke wake, aliondoka na familia wakina Lutu na mambo mengine, wakawa wote katika safari, na safari ikaendelea, na kuna baraka anazitazamia, kuna malengo anayo, kuna mipango anayo. Hawa watu waliokuwa nao njiani zilitokea changamoto na vitu vingine, na hata wakagombana wafanyakazi wao na vitu kama vile. Lakini angalia hapa, Biblia inasema wakati Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, kwa sababu katika maisha kuna watu itakubidi utengane nao, kuna watu itakubidi uache waende, kuna watu itakubidi ukae mbali na wao kabla ya kupokea baraka ambazo Mungu anazikusudia kwako. Kwa nini? Kwa sababu watu wengine huwa ni vizuizi vya baraka za watu. Sikiliza nikwambie, kuna mama mmoja nilipata habari yake, na huyu mama alipata kama ndoto, akaota anagongwa na nyoka. Alipoota anagongwa na nyoka, sasa baadaye maisha yakaendelea na siku zikaendelea. Siku moja Mungu akamwambia, alikuwa na mfanyakazi fulani wa nyumbani ambaye anakaa naye. Mungu akamwambia kwenye maombi au chochote na mambo mengine kwamba huyu mfanyakazi inabidi umruhusu aondoke, umfukuze nyumbani, aondoke kwa sababu moja ama nyingine. Sasa yule mama akashangaa, kwa sababu katika hali ya kawaida ni kama anaishi vizuri na yule binti ambaye anafanya kazi kwake. Kwa hiyo akakaidi ile sauti, akaona kama sio sauti ya Mungu na mambo mengine, Mungu anataka nimsaidie huyo binti nikae naye. Lakini yule binti alikaa naye katika ile nyumba. Yule binti alikuwa ni mchawi, alikuwa ni mshirikina, lakini katika matendo ya nje ya kawaida anaonekana vizuri, lakini ambaye analoga ile nyumba. Sasa wakati mwingine tena Mungu akasema naye kwamba matatizo yako mengi yanatokana na huyu binti ambaye uko naye hapa nyumbani. Na alisema naye hivyo baada ya ndoa yake kuingia katika mgogoro. Ilipoingia katika mgogoro, wakatengana na mume wake wakiwa na mgogoro. Na walipotengana, baadaye Mungu akasema naye kwamba ni huyu binti hapa nyumbani. Lakini yule mama akawa anakaidi, yani anaona kama si Mungu, hii sauti si Mungu, labda ni mawazo yake binafsi tu. Kwa hiyo akawa anaacha. Na alipokuwa anaacha, siku zikaendelea, siku zikaendelea, siku zikaendelea. Baada ya muda Familia yake ikaingia kwenye changamoto. Huyu mama ana watoto sita. Watoto sita, ana watoto sita. Ni mama mtu mzima tu, ni mzee, ana watoto sita na mume wake. Lakini ghafla siku moja watoto wake wawili wakagongwa na gari. Yaani walikuwa wanavuka barabara, watoto wawili wanapiga story nini na nini, wanakwenda dukani sijui nini, ghafla wakagongwa na gari wawili kwenye barabara na wakafa pale pale, watoto wote wawili. Kwa hiyo kabaki na watoto wanne. Kwenye hawa watoto wanne kabaki na wawili wa kike na wawili wa kiume. Maisha yakaendelea. Siku chache baadaye ndoa yake ikaingia kwenye mgogoro, ikavunjika. Wakatengana kabisa na mume wake. Alikuwa anajaribu kunielezea hilo jambo akiwa anataka ushauri lakini na maombi. Ila nilishangaa wakati nikiwa naongea naye, baadaye akaniambia kitu ambacho ni cha ajabu na kimetokea. Ni kwamba watoto wawili, wale mabinti wawili wameolewa na wachungaji. Mmoja ni mchungaji huko Dar es Salaam, mwingine ni mchungaji huko Songwe kule Mbeya. Kwa hiyo wameolewa na wachungaji. Lakini kitu ambacho kimetokea ni cha ajabu ni kwamba hao watoto hawaelewani na mama yao wala hawataki kumsikia. Nikamwambia, lakini si kama ni wachungaji na wanafanya, kwa nini nimekuwa hivyo? Akasema sijajua kwa kweli ni nini kimetokea. Sasa wakati nikiongea naye hapo, wakati naongea naye, mguu wake sehemu ile ambayo ilikuwa imegongwa na nyoka, sasa turudi kwenye ile nyoka, ilipokuwa imegongwa na nyoka pale, ikaanza kama kidonda, ikaanza kama kuuma, ikaanza kama hivi. Na alipokwenda hospitali walisema ni kansa na mguu ule unatakiwa kukatwa. Kwa hiyo alipojaribu kunieleza sasa, baadaye nilipokuwa nigundua kitu kimoja tu kwa huyu mama ambacho ni cha kipekee sana, na nikigundua ni mama ambaye kuna vitu anaviona lakini anadharau. Bwana asifiwe sana. Na madhara yanakuwa ni makubwa sana. Angalia Ibrahimu kwenye safari, ameitwa yeye peke yake, kachukua watu wengine kaondoka nao. Biblia inasema amesubiri baraka zake na ahadi zake kwa muda mrefu, lakini nasema hivi, alipokwisha kutengana tu na Lutu, tayari alipokwisha tu, Mungu akasema inua macho yako sasa utazame. Akaanza kumuonyesha maeneo tofauti tofauti, akamwambia tazama, na kila eneo ambalo unalitazama, kila eneo ambalo unaliona nitakupa wewe. Haleluya! Vile unavyoviona, vile unavyofikiri. Kuna kapicha fulani walichora, hiyo picha huwa ninaipenda, wakati mwingine nairusha kwenye status za WhatsApp na mambo mengine. Kale kapicha kanamuonyesha kijana mmoja. Hata hivi karibuni nilikarusha. Wangapi waliona kwenye status hiyo? Ah, wewe ulikaona, okay. Ni kijana kamevaa nguo za hovyo hovyo, matambara tambara na mambo mengine, na hayuko vizuri, ila anajitazama kwenye kioo. Lakini anapojitazama kwenye kioo, kule kwenye kioo anaona mtu aliyevaa suti safi ya heshima akiwa ameshika briefcase safi kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ingawa kwenye hali yake hairuhusu, ingawa elimu yake hairuhusu, ingawa uchumi wake hauruhusu, lakini anapojitazama kwenye kioo anajua mimi ni afisa, anajua mimi ni tajiri, anajua mimi nina fedha, anajua wakati unakuja, ni wakati tu na usubiri. Haleluya. Jinsi gani unaona ni kitu ambacho ni muhimu. Yeremia, waona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema, umeona ufito. Ufito ni fimbo, fimbo ni neno. Umeona vema kwa sababu mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Sikilizeni kanisa, kila changamoto unayopitia ina majibu kwenye maandiko, ina majibu kwenye Biblia, ina majibu. Changamoto yoyote, shida yoyote, taabu yoyote, chochote ambacho unakipitia kina majibu katika maandiko. Na ndio maana haijalishi ni mambo ya umasikini, haijalishi ni mambo ya masomo, haijalishi ni mambo ya afya, uzima ama magonjwa, haijalishi ni kitu gani unapita, hata mambo ya familia, chochote kina neno. Hii Biblia ambayo tunaitumia na kuiamini ina kila kitu kinachofanyika kwenye hii dunia, kila kitu.
Kama ni wazinzi wapo, kama ni wachawi wapo, kama ni uganga upo, kama ni huduma za vipawa na karama zipo. Chochote ambacho unakihitaji, chochote kile, chochote. Miaka iliyopita niliwahi kuhubiri jambo hilo mahali fulani kwenye semina. Halafu baadaye niliweka mjadala wa maswali. Na mtu mmoja akauliza akasema, umesema kuna kila kitu katika majibu ya kila kitu. Nikasema ndio. Akasema kuna hawa watu wanaojitoa mhanga. Yaani anajitoa mhanga ili afe yeye. Kama ni kwenye basi afe yeye na abiria wote. Anajua atakufa. Kama ni sokoni afe yeye na abiria wote. Kama ni kwenye treni afe yeye na abiria wote. Wanaweza wakavamia hata kwenye ndege wakapiga marubani ama hivi, ndege ipinduke, watakufa wote. Sasa hii kwenye Biblia iko wapi? Iko wapi? Na ipo kirahisi. Nikamwonyesha tu andiko moja juu ya Samsoni. Samsoni alifanya huduma nyingi na alifanya vitu vingi, lakini mwishoni mwa huduma yake, angalia, walimpeleka acheze mbele za watu, walimpeleka acheze mbele za kusanyiko, na walipompeleka acheze mahali pale, Biblia inasema hivi, akawa amecheza, amecheza, wamefurahi, wamekula, wamekunywa. Baadaye akaenda katika nguzo zilizoshika lile jengo. Aliposhika hivi akakuta ni nguzo, alivyoshika hivi akakuta ni nguzo, na akaambiwa hizi nguzo ndio zimeshika hili jengo lote walilokaa kwenye hii gorofa. Alipoambiwa, Samsoni akaomba pale, akasema, e Mungu, naomba unikumbuke mara hii tu, naomba unikumbuke mara hii tu, nijilipizie kisasi juu ya hawa adui zangu. Akasema hivi, na nife siku ya leo pamoja na watu wote walioko hapa. Bwana asifiwe sana. Akazishika zile nguzo, akasukuma. Aliposukuma nguzo zikabomoka pande zote na jengo lote likateremka. Hakuna chochote kile ambacho kinafanyika kwenye dunia hii ambacho hakijafanyika katika maandiko, ambacho hakipo. Chochote kipo. Nachotaka nikwambie, liangalie neno la Mungu. Neno lina kila kitu ambacho unakihitaji. Angalia kwenye sura inayofuata pale, katika sura inayofuata ya 15, hapo hapo Mwanzo sura ya 15 mstari wa 3 mpaka wa 7.
Mstari wa 3, Mwanzo 15 mstari wa 3 mpaka 7 unasema, Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo niendelee.
Mpaka wa 7.
Nalo neno la Bwana likamjia kinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwambia Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Asante sana. Naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Angalia, ni mpaka mstari wa 6. Kwenye mstari wa 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili uirithi. Angalia Mungu anachofanya hapa, anamwonyesha Abrahamu. Anamwonyesha Abrahamu. Akasema, tazama, Ibrahimu alisema hukunipa uzao sijui nini na mambo mengine, kwa sababu Abrahamu alikuwa na mtazamo anao, alikuwa na kitu anaona, na vile jinsi anavyoona huwa ndivyo inavyokuwa. Sasa mtazamo wake ulikuwa kwamba mrithi huwa ni mtoto aliyezaliwa katika nyumba. Lakini kwenye mstari wa 4 ndipo nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hata kurithi. Angalia, kwa sababu kuna mtoto wa mjakazi alikuwa amezaliwa, na Abrahamu alikuwa anaona kwamba kwa sababu sina mtoto, alichokuwa anaona ni kwamba yule mtoto wa mjakazi, yule mtoto wa Hajiri, labda ndiye ambaye atakuwa mrithi. Lakini Abrahamu pia alikuwa anaona kuna mkuu wake wa nyumba, Kuna mkuu wake ambaye alikuwa anamtegemea kusimamia mashamba, kusimamia biashara, kusimamia hivi, anamtuma popote, akaona kwamba kwa sababu sina mtoto aliyetoka viunoni mwangu, huyu mzee anayesimamia mashamba na vitu vingine ndiye atakuwa mrithi. Lakini pia labda huyu mtoto ambaye ni Ishmaeli atakuwa mrithi. Alikuwa anawaza hivi katika mawazo ya kawaida, alikuwa anaona hivyo, kwa sababu mrithi lazima awe mtoto. Sasa kama hayupo mtoto wa viunoni ambaye ndiye anaweza akarisi, akajua huyu mzee msimamizi ndiye atakuwa mrithi. Lakini Mungu anasema naye kitu cha tofauti. Nalo neno la Bwana likamjia kusema, huyu hata kurisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakaye kurisi. Angalia, Abraham alikuwa anafikiri katika mazingira ya kawaida kwamba sina mtoto na ambaye atamiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri ambaye ni mfanyakazi, msimamizi wa nyumbani. Sasa Mungu anasema yeye hata kurisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema tazama. Akamleta nje akasema tazama. Kwa nini? Kwa sababu vile unavyoviona ni vya muhimu sana na vitakusaidia sana katika kupata upenyo ambao unauhitaji. Lazima tuone tofauti na vile dunia inavyoona. Lazima tuone tofauti na vile wachawi wanavyoona. Lazima tuone tofauti na vile hali zetu zinavyosema. Lazima tuone tofauti. Hali yako ni kweli, yawezekana umetoka familia masikini, yawezekana kweli kwenye hali zenu hawajasoma, yawezekana wote hawana elimu ya kutosha. Inawezekana, wala hakuna shida. Lakini wewe unaposoma usiseme nitakuwa kama wale. Wewe ona tofauti. Ni kweli baba hajasoma, mama hajasoma, ndugu hawajasoma, lakini mimi nimesoma. Ni kweli hawa hawajatokea, hawajapata upenyo, hawajaenda mahali, lakini mimi nitakwenda mahali. Jione kama mtu ambaye utatoka kwenye hiyo familia. Jione kama mtu ambaye utakwenda katika hatua moja, bila kujalisha wengine wanasema nini, bila kujalisha watu wanakutazama vipi. Jione wakati ukiwa kwenye masomo sasa. Jione wewe ni waziri wa fedha. Jione wewe ni waziri wa maji, nishati na madini. Jione kwamba wewe ni amiri jeshi katika Tanzania. Waweza kuwa rais pia. Hata yule rais ambaye yuko sasa, kuna mahali ametoka, kuna kijiji ametoka, kuna jinsi ambavyo lazima tujione kwamba tunaweza. Wale ambao hamjaolewa, oneni kwamba mnaweza bila pia kuolewa kufanya kitu kikatokea. Wale ambao mmeolewa, waume wamefariki ama chochote, oneni kwamba mnaweza kufanya kitu kikaonekana. Inawezekana. Unaweza kufanya kitu bila maisha ya kuwa tegemezi. Inawezekana. Tatizo ni jinsi gani unaona. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Mimi nampenda sana Elia. Elia ni wa ajabu. Ni kati ya watu wa ajabu ambao waliwahi kuishi katika hii dunia. Jaribu kufikiri, maelfu ya watu wamekusanyika pale katika ile siku, na walipokusanyika pale, jua limewaka miaka 3.5, hakuna mvua, hakuna majani, hakuna chochote. Lakini katika lile kusanyiko, manabii wa Baali wanaotabiri juu ya Baali 450 wako pale, na Elia yuko pale peke yake. Lakini katika hilo kusanyiko, pamoja na kwamba manabii 400 kuna jinsi wanaona, lakini Elia kuna jinsi anatazama. Elia anaona kivingine. Elia anaona ushindi. Elia anamwona Mungu akitukuzwa pale. Elia anaona mvua ikinyesha katika nchi. Haleluya. Alikuwa mtu ajabu. Huwezi kusimama pale ili mradi uongozi mzima, Ahabu na baraza lake lilikuwa pale. Manabii wa Baali walikuwa hapa, manabii 450. Lazima tuone tofauti katika mchana wa leo. Ona tofauti. Kuna mahali unakwenda, kuna mahali unaelekea, kuna mahali. Ona tofauti. Haleluya. Ona tofauti ni kitu ambacho ni cha muhimu. Wakaleta zile madhabahu zikajengwa pale, kwa sababu ibada yote inayofanyika lazima iwe na madhabahu, na pamoja na madhabahu Sadaka zikaandaliwa, kwa sababu ibada yote inayofanyika lazima kuwe na sadaka. Ngoja nikwambie kitu kimoja, katika utoaji kuna miujiza mikubwa ambayo imejificha. Sadaka zilikuwa pale, sadaka zimeandaliwa. Wale manabii walikuwa na sadaka zao, Eliya naye alikuwa na sadaka yake. Na Eliya alichofanya, aliona akianza yeye watu hawataelewa sana kwamba Mungu ni mtendaji kwa kiasi gani, kwa sababu wale wengine watafunikwa moja kwa moja. Akawaacha wao waanze, akasema mwiteni Mungu wenu. Wakaweka dhabihu zao, wakaweka ng'ombe zao, wakaweka kuni zao, wakawasha moto wao, wakaanza kumwita Baali asubuhi mpaka jioni. Walipomwita Baali hakujibu, na Eliya akawa na wadhihaki, anawaambia mwiteni huyo, maana huyo ni Mungu. Mwiteni huyo, labda amelala kidogo. Mwiteni huyo, labda amesinzia. Lakini angalia, wakati Eliya anaongea haya mambo, unafikiri anaona nini? Anamwona Mungu anayejibu, anamwona Mungu aletaye mvua, anamwona Mungu anayestahili kuabudiwa, anamwona kuna kitu ambacho anaona, kuna picha kubwa ambayo anaiona. Akiangalia hivi, anaona lile kusanyiko likimrudia Bwana siku ile. Haleluya! Ona tofauti. Mgeukie jirani yako mwambie ona tofauti. Kwa sauti mwambie ona tofauti. Yeremia anaambiwa unaona nini? Ni kitu cha kipekee sana. Twende pale Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza sura 18. Sasa hapa mistari ni mingi, lakini sitaki tusome mistari mingi. Tusome tu mstari wa 36 pale, alafu tutasoma mpaka mstari wa 40.
Tasoma. Ikawa wakati wa jioni,
Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Hawa watu walikuwa na dhabihu wanatoa asubuhi. Kulikuwa na dhabihu zinatolewa mchana, kulikuwa na dhabihu zinatolewa jioni. Kwa hiyo ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Ehe.
Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hawa ni watu ajabu ambao waliokuishi kwenye kusanyiko kama hili. Unaposoma nyuma huku na mambo mengine, ni kusanyiko ambalo ni kubwa, lakini Eliya alikuwa kuna kitu anakiona, na hiki nataka nikuonyeshe hapa. Kwanza aliusubiri wakati. Ilikuwa ni wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Eliya aliusubiri wakati, na mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho yanafanyika kwa wakati. Aliposubiri wakati, akakaribia katika ile ibada, akakaribia katika ile madhabahu. Ilikuwa ni wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Biblia inasema Eliya karibia akasema, E Bwana Mungu, e Bwana Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Hebu tuseme wote, kwa neno lako. Sema tena, kwa neno lako.
Sikufanya kwa nafsi yangu, sikufanya kwa kujipendeza, sikufanya tu mimi mwenyewe kwa kupenda, isipokuwa kwa neno lako. Anasema na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu. Anapata hiyo picha ambayo hiyo picha itajulikana kwa watu, lakini pia ijulikane leo kwamba mimi ni mtumishi wako, na hiyo picha naitoa kwa watu, hawa watu wajue. Lakini anasema kwamba nimefanya haya yote kwa neno lako. Yaani angeweza kuongeza hivi kwamba kwa sababu wewe unaliangalia neno lako upate kulitimiza, basi hapa unakwenda kutimiza kitu. Kila jambo utakalolihusisha na neno, Bwana atatenda. Kwa nini? Kwa sababu ni yale unayoyaona halafu unayaambatanisha na neno. Ni kitu ambacho ni muhimu. Unaona nini? Ndiyo, kile unachoona kiunganishe na neno, kisapotiwe na neno. Kwa sababu Mungu anaweza asiangalie kile sana kwa sababu ya hali yako ya ubinafsi. Anaweza asiangalie kile sana kwa sababu ya jinsi unavyojipendelea. Anaweza, lakini neno lake likiwepo, ataliangalia neno lake. Neno ni la ajabu mno. Angalia kitu kimoja. Unaona kwa mfano wakati ule wa Petro. Petro aliambiwa tweka mpaka kilindini mvue samaki. Kuna picha ambayo anapewa aone samaki, anapewa aone wakivua. Lakini Petro anasema wazi, Bwana, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, hatujapata kitu, hatukupata kitu, hatukupata kitu. Anasema lakini kwa neno lako. Haleluya. Lakini kwa neno lako. Ni kwa neno. Haya maneno yanafundishwa hapo, usione kama ni ya kawaida. Wakati unafundishwa juu ya utoaji, unafundishwa juu ya kushuhudia, unafundishwa juu ya kutembelea wengine, unafundishwa vita vya kiroho, unafundishwa ni muhimu. Kwa neno lako nitazishusha. Aliposhusha nyavu akavua samaki wengi. Unafikirije wakati Petro anashusha nyavu? Ulifikia anawaza nini? Unafikia anawaza kukosa samaki? Hapana, kwa sababu ni neno la Yesu. Petro anaona samaki wengi anavua, na kweli alivua wengi mpaka nyavu zikawa kukatika. Ni neno tunaliunganisha. Angalia Ayubu. Ayubu ni amepita kwenye majaribu, kwenye changamoto, kwenye vitu vingi vilikuwa vigumu, nyumba zibomolewa, watoto walikufa, changamoto, yeye mwenyewe magonjwa, kila kitu. Lakini Ayubu alikuwa anaona nini? Ayubu alikuwa anaona kama mtu alikata tamaa, aliyeshindwa, ambaye anaenda kuangamia, ambaye hana kitu tena. Ayubu anasema wazi, mimi najua ya kwamba mtetezi wangu yu hai na kwamba siku moja atanifanya nitasimama tena. Alikuwa anajua Ayubu, anaona mtetezi wake yu hai, haangalii yale majaribu, haangalii vile vitu vigumu ambavyo anamwona mtetezi akiwa hai, na Mungu alimtetea. Mwisho wa Ayubu ulikuwa ni bora, ulikuwa ni kipekee. Alimwona mtetezi akiwa hai, na anasema wazi kwamba mimi nitasimama. Na shetani nikwambie, hata mimi pasipo nguo hizi nitamwona Bwana, hata pasipo mwili huu nitamwona Mungu. Alikuwa anaona picha ya tofauti, na mwisho wa Ayubu ukawa wa kipekee. Sikilizeni niwaambie kitu kimoja. Unganisha vile vitu vinavyokukabili na neno, viunganishe. Eliya anasema hivi ya kwamba na ijulikane leo. Haya ni maombi ya ajabu. Manabii wa Baali wameketi pale 450. Ahabu na viongozi wake wameketi pale. Wanamwona mtu mmoja kama kichaa, wanamwona mtu mmoja kama hana akili za kutosha, wanamwona mtumishi mmoja anayesema ameokoka, wanamwona mtu mmoja ambaye tunasemaga wamechanganyikiwa, anamwona mtu mmoja ambaye anajifanyaga anaomba na kufunga funga, wanamwona amesimama peke yake, kaweka madhabahu pale. Sikiliza, mbele ya madhabahu kaweka sadaka, na anajua wazi katika hii ibada, kwa sababu madhabahu ipo, sadaka ipo, na mimi kama mwombaji nipo, majibu yatatokea, yatatokea. Anasema na ijulikane leo, wala si kesho, na ijulikane leo ya kwamba wewe ni Mungu, na kwamba leo unageuza hili kusanyiko, unageuza huu umati wa watu upate kukuabudu, na ijulikane hivyo leo. Ni leo. Watu wakatazama kama kichaa fulani hivi.
Anasema na umewageuza mioyo leo wakuelekee, na ijulikane leo kwamba mimi ni mtumishi wako na nafanya haya ninayofanya. Nilisimamisha mvua miaka 3.5, na leo nataka niiachilie tena mvua, ijulikane kwamba nafanya haya kwa neno lako. Kwa neno lako twaweza kufanya vitu vingi. Kwa neno lako twaweza kupata upenyo. Kwa neno lako twaweza kuelekea tunakotaka. Kwa neno lako, anasema kwa neno lako nafanya haya kwa neno lako. Ilikuwa ni ajabu, watu wanashangaa, na waliposhangaa, angalia hayo maandiko pale, wakati dhabihu umetolewa, kwenye mstari ambao unafuata wa 37, unisikie e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa Bwana ndiwe Mungu na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa. Angalia, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu ya jioni huwa ilikuwa ni sadaka ya kuteketezwa. Ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mifereji. Na watu wote walipoona, sio baadhi ya watu, watu wote walipoona, sio mawaziri peke yao, watu wote walipoona, sio manabii wa Baali peke yao, watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya! Ibada, wote wakageuzwa kumwabudu Mungu aliye hai. Mimi najaribu kufikiri jinsi ambavyo wale manabii wa Baali na wale wengine walikuwa wanajitazama wakati moto unashuka. Moto umeshuka unateketeza dhabihu kama ishara ya kupokea maombi ya Eliya. Lakini angalia haya maombi hapa jinsi yalifanyika. Madhabahu ilikuwepo, lakini sadaka ilikuwepo na maombi yalifanyika, viliunganishwa hivyo vitu. Anasema na nafanya haya kwa neno lako. Ni kitu ambacho ni cha muhimu. Kwa neno lako. Ni vile ambavyo tunaviona ndivyo ambavyo Mungu anafanya. Vile ambavyo tunaviona ndivyo Mungu ambavyo anabariki. Eliya akiwa anafanya haya mambo, alikuwa anaiona mvua, alikuwa anaona nchi yenye kijani. Ndio maana baada ya maombi na kuteketezwa kwa sadaka, alipoinuka alimwambia Ahabu, wewe ni mfalme, kimbia nyumbani haraka, utanyeshewa na mvua, maana mvua inakuja na wakati huo haijanyesha. Anaona vitu kabla havijatokea. Na ndio maana mimi ninapotazama katikati ya kanisa la Betheli, naona watu wakuu, naona watu waliofanikiwa, naona watu waliopata upenyo, naona watu wanaomuona Mungu, naona watu ambao wamebarikiwa na Bwana. Haijalishi hali sasa hivi inasemaje, haijalishi kama hali ya sasa hivi inakataa, haijalishi. Nilikuwa kule Igunga kwenye semina nikazungumza mambo mengi, lakini nikamzungumzia tena Daudi. Daudi ni kati ya watu ambao napenda kuwahubiri. Alikuwa kijana ambaye amedharaulika, ameonekana si kitu, hakaagi kwenye ibada na wengine, anachunga tu huko mashambani, anaonekana ni mtu wa ovyo, akae huko mashambani. Ibada imekuja nyumbani, Samueli kaja, watu wamekuja, wala hakuitwa kwenye ibada, hakuonekana kama ni kitu cha thamani, hakuonekana kama ni mtu mkoo, hakuonekana kama anaweza kuja ibadani. Lakini angalia, walichaguliwa pale mfalme apatikane, alikosekana. Na alipokosekana, Samueli akauliza, je, una mtoto mwingine? Akasema tunaye mwingine kijana mdogo yuko mashambani huko mashambani, ni mchafu mchafu tu nini, anakaa na mifugo na ng'ombe na mambo mengine kama hayo. Yeye kwenye ibada kama hizi wala hafai sana kuita na mambo mengine. Akaambiwa mwiteni, hatutaketi mpaka atakapokuja. Na unajua wakaenda wakamwita Daudi, na walipomwita Daudi alikuwa kijana mdogo tu aliyedharaulika, hali yake ilikuwa nakataa. Hatusomi kama alikwenda shule, hatusomi kama alikuwa na degree ngapi ama ngapi. Alikuwa mtu wa kawaida tu, na hata alipoitwa hatusomi kama alikwenda saluni kwanza wala kubadilisha nguo apate suti ya kuvaa ama chochote. Hatusomi kwamba alikwenda kuoga kwanza. Alirudi kama alivyo, akiwa mchafu mchafu, akiwa tu na manywele yake ya kuchanwa, akiwa tu na fimbo lake La kuchungia, akiwa tu na hilo kombeo lake ambalo alikuwa nalo huko mashambani. Alikuja, alikuwa kijana mdogo ambaye amedharaulika, lakini ingawa watu wanamuona tofauti, watu wanamuona jinsi alivyo, lakini Mungu alikuwa anamuona kwa tofauti. Watu wanaweza wakakuona tofauti, kazini kwako wanaweza wakakuona tofauti, kwenye biashara wanaweza wakakuona tofauti, lakini sikiliza, wanavyokuona wewe si vile ambavyo Mungu anakuona. Mungu anakuona kwa tofauti. Mungu anakuona kwa jinsi ambayo ni nyingine kabisa. Na Daudi akaja, akija pale akawashangaa kaka zake, na labda akawaamkia, shikamoo kaka, shikamoo kaka, baba shikamoo, mama shikamoo, shikamoo mtumishi wa Bwana. Samueli alikuwa pale. Mungu amemwambia chukua mafuta mpake, na akachukua ile chupa mafuta. Maandiko yanasema Daudi alipoingia akamimina, akasema Bwana wa majeshi anakupaka mafuta uwe mfalme wa taifa lake la Israeli. Haleluya! Ona tofauti. Akapakwa mafuta, akarudi mashambani kuchunga tena kondoo, kuchunga tena mbuzi. Simba wakajitokeza, wakafikiri ni Daudi yule wa zamani, kumbe Daudi ameshapakwa mafuta. Simba alipojichanganya, kamata mtoto wa mbuzi, piga simba, kamua. Siku nyingine ikatokea dubu, kajichanganya, kamata mwana simba, kamata mwana kondoo, Daudi kapiga, kaua. Ilikuwa siku ile alipokwenda sasa kule kwenye vita, wakati babake amtuma apeleke chakula, ampeleke na vinywaji kule vitani. Na alipokwenda kule alishangaa, wanajeshi walikuwa wanamuogopa Goliati, wanajeshi walikuwa wanakimbia, walikuwa wanajificha kila mahali, kila mmoja alikuwa hawezi kusimama au chochote kile. Lakini Daudi akiwa pale, akauliza, je, atapewa nini mtu ambaye atamua Mfilisti huyo? Mtu mmoja akamwambia, huyo mtu ataozwa binti wa kifalme. Lakini mtu mwingine akamwambia, mfalme atamtajirisha kwa utajiri mwingi. Na mtu mwingine akamwambia, zaidi ya yote, mbali ya baba yake, ukoo wao utawekwa huru katika Israeli. Daudi akasema, hapa ndiyo mahali penyewe. Huyu Goliati haijalishi kama ni lijito, huyu Goliati haijalishi kama ni mwanajeshi mashuhuri, huyu Goliati haijalishi kama ni jemedari wa kijeshi, mimi nitakwenda kupigana naye. Maandiko yanasema akaenda kwa Sauli, akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote, mimi mtumishi wako unayeniona hapa nitakwenda kupigana na Goliati, nitakwenda kupigana naye. Sauli alishangaa akimtazama Daudi, anakaona kajitu kadogo, anakaona kasiko na elimu, anakaona kajitu kasikojua wanajeshi, anakaona kajitu ka kawaida. Lakini Daudi yeye anapojiona, anajiona kama ni lijitu lenye uwezo wa kumua Goliati, lenye uwezo wa kumpigania Bwana. Daudi akajiona tofauti, akamwambia mfalme, sikiliza, ni kweli umesema siwezi kwenda kupambana na Mfilisti huyo, ni kweli umesema hayo, lakini sikiliza unavyoniona hapa, ingawa ni kijana mdogo, ingawa sina elimu sana, ingawa pia sijaenda mafunzo ya kijeshi, lakini mimi huwa nachunga kondoo wa baba zangu, huwa nachunga kondoo wa mama yangu pia. Halafu simba aliwahi kuja akajichanganya, nikampiga nikamuua. Lakini dubu pia aliwahi kuja akajichanganya, nikampiga nitamuua. Leo unavyoniona hapa, ingawa ni kijana mdogo, ingawa sina silaha za kisasa, ingawa sina mafunzo ya kijeshi, leo unavyoniona hapa, nitapigana na Mfilisti huyu na nitamuua. Haleluya, nitamuua. Daudi alikuwa anaona tofauti. Watu wa Betheli, oneni tofauti, ili mpate upenyo, oneni tofauti, ili mpate upenyo, oneni vingine. Msijione watu waliochoka, msijione watu waliokata tamaa, msijione watu wasio na kitu, msijione kama watu ambao ni wa kushindwa tu. Mwaweza kupata upenyo. Lilitokea neno jema kule Nazareti. Neno jema laweza kutoka katika Uru pia. Neno jema laweza kutoka mahali hapa pia, laweza. Neno jema laweza kutoka kwenu pia. Neno jema lilitoka Nazareti na watu walishangaa. Betheli, sikilizeni, neno jema laweza kutoka hapa. Neno jema laweza kutoka hapa. Neno jema laweza kutoka hapa. Ninapowatazama na waona kivingine, naona ngazi zenu kivingine, na Bwana anaweza kuwafanikisha. Oneni tofauti. Wale mnaosoma katika siku ya leo, Natabiri miaka michache ijayo, miaka michache ijayo mnakwenda kushika nafasi kubwa katika serikali, mnakwenda kushika nafasi kubwa katika serikali. Inawezekana. Nawaona mawaziri wakitoka hapa, nawaona wakuu wa mikoa wakitoka hapa, naona wakuu wa wilaya wakitoka hapa, nawaona wakuu wa polisi wakitoka hapa. Oneni tofauti. Nawaona wabunge wakitoka mahali hapa. Ninaona tofauti, naona tofauti. Kule tunakokwenda ni tofauti sana. Ninaona tofauti. Nawaona wabunge wakitoka katikati ya kusanyiko hili. Usijidharau. Nasema usijidharau. Nasema tena usijidharau. Unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akasema umeona vema, maana mimi naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Analiangalia neno lake. Changanya hizo changamoto na neno. Changanya hayo mauchumba na neno. Changanya hiyo ndoa na neno. Changanya hiyo huduma na neno. Changanya hizo changamoto na neno la Mungu. Changanya na neno. Changanya. Nataka nikwambie upenyo unawezekana na unaweza kupatikana. Sasa tunapokwenda kumaliza na pia kwa ajili ya kuomba katika mchana wa leo kwa ujumla, wacha niseme maneno haya kwa wale ambao wanaandika peke yao. Wacha niseme maneno haya matatu. Nini cha kufanya? Jambo la kwanza, baada ya kumpa Yesu Kristo maisha yako, ongozwa na Roho. Kuongozwa na Roho ni kitu cha kipekee sana. Kuongozwa na Roho ni kitu kizuri sana. Kuongozwa na Roho kutakufanya uyafanye mapenzi ya Mungu. Kuongozwa na Roho kutakufanya ufanye sawa sawa. Kuongozwa na Roho kutakufanya uweze kushinda katika yale ambayo unataka kushinda, kwa sababu Roho atakuongoza katika sehemu ambazo zi sawa. Lakini jambo la pili, jifunze kuliona neno la Mungu kwenye hali yoyote unayopitia. Jifunze kuliona neno la Mungu katika hali yoyote unayopitia, katika changamoto yoyote unayopitia. Jifunze kuliona neno la Mungu badala ya kuona hiyo hali, badala ya kuona ukubwa wake, badala ya kumuona shetani akikukandamiza, akikuua na chochote kile. Jifunze kuliona neno la Mungu katika hiyo hali, itakusaidia sana katika maombi. Mara nyingi wewe unaona ushindi, wewe unaona mafanikio, wewe unaona amani, wewe unaona uzima na vitu kama hivyo. Lakini jambo la tatu ambalo nataka nikwambie katika mchana huu wa leo, mara zote yafanye mapenzi ya Mungu kwenye hali na nyakati zote unazopitia. Hali yoyote unayopitia, changamoto yote unayopitia, yafanye tu mapenzi ya Mungu. Wakati mwingine hali tunazopitia zinataka kututoa. Wakati mwingine changamoto za ndoa unazopitia zinataka kukutoa. Katika sehemu mbalimbali nimepita nikishauri wachumba, nikishauri wanandoa, nikishauri katika maeneo tofauti. Kuna mtu anaweza akakuelezea changamoto anazopitia katika ndoa yake mpaka mchungaji mwenyewe unamhurumia. Unatamani umwambie sasa hapo kwa kweli katika hali ya kawaida ni kweli haiwezekani. Lakini kama mchungaji unahitaji kumtia moyo na kumwonyesha neno la Mungu vile ambavyo inasema. Kwenye hali yoyote shetani huwa anapenda sana kutumia hali tunazopitia kututoa kwenye mapenzi ya Mungu. Kupitia hali ambazo tunapitia kututoa kwenye mapenzi ya Mungu. Shetani huwa anapenda hiyo kutumia. Angalia, ongozwa na Roho Mtakatifu. Litumie neno la Mungu katika kila eneo la changamoto ya maisha yako. Lakini pia kwenye hali zote yafanye mapenzi ya Mungu. Yafanye tu mapenzi ya Mungu. Hata kama inaonekana unalala na njaa, yafanye tu mapenzi ya Mungu. Hata kama inaonekana huna ada, yafanye tu mapenzi ya Mungu. Hata kama inaonekana mchumba anakukataa, yafanye tu mapenzi ya Mungu. Hata kama inaonekana hiyo ndoa kama inataka kuvunjika, yafanye tu mapenzi ya Mungu. Hata kama inaonekana hiyo biashara kama inaleta tu hasara, haina faida, yafanye tu mapenzi ya Mungu. Yaani yafanye tu mapenzi ya Mungu. Bwana ana uwezo wa kutokea. Alitokea kwa Ibrahimu, alitokea kwa Eliya, Alitokea kwa Petro, alitokea kwa Daudi, alitokea kwa, anaweza kutokea na kwetu pia anaweza. Yafanye tu mapenzi ya Mungu, inawezekana. Nataka tukapate kuomba mchana wa leo.
Zaidi
Tutaombea watu wa aina mbili.
le mawingu
Ya kwanza, tunakwenda kumshukuru Mungu wote pamoja kwa mafundisho haya.
nitaomba nifikishwe,
Lakini jambo la pili, tunakwenda kuomba juu ya mtu ambaye ameona kitu fulani na kile kitu kina utata kwenye maisha yake.
nataka
Kuna kitu ambacho umeona.
nipandishwe juu
Yule mama nimekwambia yeye aliona kwenye ndoto akigongwa na nyoka
mawingu,
na akapuuzia. Lakini baada ya muda mrefu kidogo ule mguu pameanza kuvimba kidonda. Alafu ameendelea kuwekaka vidonge vidonge na kumeza meza, pameendelea, amepuuzia. Hasa amekwenda hospitali, nilipokuwa naongea naye amekwenda hospitali, wamepima, wamesema ni kansa. Na moja masuluhisho ni kukata ule mguu. Sasa wale ambao kuna kitu umeona lakini tata tata, si cha kawaida sana, wewe utakuja hapa kwa haraka. Lakini wale ambao kwa ujumla kama kanisa tutamshukuru Mungu kwa somo hili. Umeona kitu ambacho ni tata? Ndiyo, kwenye ndoto umeota msiba, umeota unazikwa au unazika mtoto. Umeota vitu ambavyo ni tata, unagongwa na hao nyoka, vitu ambavyo havieleweki, hata wewe mwenyewe unashindwa kuelewa ni nini. Au umeona katika hali ya kawaida, au umewaza katika hali ya kawaida na mambo mengine kama hayo, vitu ambavyo ni tata. Nasema vile ambavyo ni tata sumbua katika hali ya kawaida, basi wewe peke yako nitakuhitaji nikufanyie maombi maalum. Nataka nipandishwe juu tena.
nipandishe, nataka
Weka mikono yako juu tunapokwenda kumshukuru Mungu.
nipandishwe
Nataka wale watu walioona vitu tata, njoo, njoo, njoo.
le mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana, nipandishe Bwana, Bwana
Vitu ambavyo havieleweki, njoo. Ni imba wimbo huo na waimbaji.
kwa imani nisimame, nipande milima yote, Bwana, e Bwana,
Njoo, weka mistari miwili hapo au mitatu.
kwa imani nisimame, nipande
Sogeni kidogo hapa mbele, sogeni hapa mbele. Hapa mwachilie nafasi kidogo.
milima yote,
Asante, asante. Weka mic kidogo. Asante. Hapa mwachilie nafasi kidogo.
e Bwana, e Bwana, kwa imani nisimame, nipande milima yote,
Asante. Hebu sikiliza nikwambie tena. Unajua Yeremia aliambiwa unaona nini? Na kile alichoona akaambiwa umeona vema. Maana yake ni kwamba kuna watu pia wanaona halafu hawaoni vema. Kwa hiyo nimesema tunakwenda kumshukuru Mungu, lakini kile ambacho unaona umekiona katika hali ya utata, nataka tukikatae, nataka tukiombee, nataka tukifute. Kwa hiyo kabla sijamwita tena mchungaji, nataka kama umebaki pale usije kuondoka ukasema tunapokwenda kumshukuru Mungu ukasema light ningelitoka hili jambo, light ningewaza. Nilikutana na kijana mmoja, yeye aliota walikuwa wanazika kaburi, alafu yeye ndiye ambaye walikuwa wanamzika. Sasa lakini nilichoshangaa wamefukia, nimesimama kwenye ile kaburi, wamefukia mpaka kwenye mabega, kichwa tu kimebaki nje. Alikuwa ni jambo tata tu namna hiyo.
Sijui nini. Wakati mwingine kuna vitu vinatokea lakini tulishaviona ila hatukujua. Na si kwa ajili ya mambo tu mabaya. Wakati mwingine kuna mambo ambayo ni mema tunayaona. Unapoona sema umeona vyema. Lakini kama ukiona kinyume angesema pia umeona vibaya. Na yako maandiko mengi tu juu ya kuona na mambo kama haya. Kwa hiyo tunapokwenda tena kumshukuru Mungu, hebu weka mikono yako juu kama kanisa wote pamoja, na baada ya maombi haya kila mmoja atamshukuru Mungu, lakini kumwambia amsaidie aone vema, aone vema, aone vema. Wakati mchungaji atakuja kutuongoza hapa kwa ajili ya kuombea watu hawa katika vile ambavyo wameona kinyume tunapokuwa tunaweka mikono juu yao. Hebu sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa mchana wa leo. Asante kwa sababu Yeremia aliona vema, aliona vema, aliona vema. Neno lako linasema hivi, unaliangalia ili upate kulitimiza. Mchana wa leo nisaidie, nisaidie katika kile nilichoona kilicho kinyume na mapenzi yako, kilicho kinyume na maisha yangu, kilicho kinyume na familia yangu, kilicho kinyume na kazi zangu, unisaidie. Mchana wa leo ninakikataa kwa jina la Yesu. Hiyo roho isiyoeleweka, hiyo roho iliyotokea kinyume kinyume kwenye maisha yangu, ninaikataa, ninaikataa, ninaikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kanisa, hebu kila mmoja amshukuru Bwana Baba katika jina la Yesu, wote pamoja.
Usinyamaze, endelea kuomba. Mahali pa kushukuru, shukuru. Mahali ambapo ni pa kukataa, kataa hiyo roho inayokufuatilia. Kataa lile jambo baya ambalo umeliona, ambalo adui anatafuta kulitimiliza katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaharibu kila ufalme wote wa giza, nguvu zote za shetani, kila mitego aliyotega, kila roho fuatilizi zinazotafuta kufuatilia maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho yote fuatilizi inayotafuta kuleta magonjwa, inayotafuta kuleta hatari, inayotafuta kuleta mabaya, ninaivunja kwa jina la Yesu. Ninabatilisha matangazo yote yaliyotolewa katika ulimwengu wa roho ili kutimiliza mabaya katika maisha yetu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu ninaharibu kila nguvu yote adui, ninaharibu kila matendo yote mafu, ninaharibu kila jambo lolote lilofanyika katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Ninaharibu wanyama wote wa kipepo wanaoletwa ili kuleta mabaya juu yetu. Ninakataa hiyo kazi yao, ninakataa hiyo kazi yao, ninakataa hiyo kazi yao, ninakataa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninapingana na mashauri yao, ninapingana na mashauri yao katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwanakondoo. Naharibu utaratibu wote, naharibu utaratibu wote, naharibu utaratibu wote na uharibifu wao, naharibu utaratibu wote na uharibifu wao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila utaratibu na uharibifu wa kila namna uliopenyezwa katika maisha, uliopenyezwa katika familia, uliopenyezwa katika kazi, katika jina la Yesu Kristo, unaotafuta kuharibu afya, unaotafuta kuharibu kazi, unaotafuta kuharibu ofisi, unaotafuta kuharibu malengo, ninavunja kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Inayotafuta kuleta umasikini, ninaiharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Toka adui, toka, toka katika maisha yetu, toka katika kazi zetu, toka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Wewe adui, najua unasikia, najua unasikia. Achilia maisha ya binti huyu, achilia maisha ya kijana huyu, achilia, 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 na achilia damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, damu ya Yesu katika nafsi ya kila mmoja, damu ya Yesu katika akili za kila mmoja, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikapate kuwa juu yao, damu ya Yesu ikapate kuwa juu yao, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi, damu ya ukombozi ikakomboe nafsi zao, ikawatoe katika mashimo, ikawatoe katika mabaya, ikawatenganishe mbali na mabaya yote katika jina la Yesu. Natamka kutenganishwa na mabaya yote, natafuta kutenganishwa na mabaya yote, natafuta Wakatenganishwa, wakatenganishwe, wakatenganishwe kupitia damu ya Yesu, ikawatenge na yale mabaya, ikawatenge na yale maagano, ikawatenge na yale mazindiko, ikawatenge na zile nia zote mbaya za adui katika maisha yao, katika jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo, wakakombolewe na kuwekwa huru kuanzia sasa na kuendelea. Wakakombolewa na kuwekwa huru kuanzia sasa na kuendelea. Wakakombolewa na kuwekwa huru kuanzia sasa na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka na kutangaza watu hawa sio mali yako tena. Ninatamka na kutangaza watu hawa sio mali yako tena, wakatengwe kutoka katika ufalme wa giza katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu, naita damu ya Yesu Kristo juu yao. Naita damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yao. Naita damu ya Yesu Kristo katika nafsi zao. Naita damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto tafadhali rudini nyuma. Kama umekuja na mtoto hapa mbele, mwache arudi nyuma. Kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Naachilia damu ya Yesu. Bwana ukawatunze, ukawalinde, ukawafanye kuwa salama wakati wote katika jina la Yesu Kristo. Naachilia damu ya Yesu Kristo katika maisha yao, katika nafsi zao, katika akili zao na mawazo yao, na hata katika kazi zao, wakafunguliwe na kuwa huru mbali na mabaya yote kupitia jina la Yesu Kristo. Funga macho yako ulioko mahali hapa, hujaja kushangaa. Funga macho yako kwa sababu uko kwenye maombi. Funga macho yako, funga macho yako, uendelee kuomba. Jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa sababu ya kazi yako. Tunaitambua kazi yako juu ya watu hawa. Tunaitambua kazi yako kwa kuwa Mungu wetu mwema, unawaona, unawafahamu, unawatambua na utaenda kuleta ukombozi mkamilifu juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya uwezo wako mwingi katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya nguvu yako iponyayo katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya haki ambayo umetangaza juu ya watu wako hao. Tumefanyika wenye haki kupitia damu yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo. Hivyo mabaya si sehemu yetu kupitia jina la Yesu. Hallelujah. My Lord, my God, Jesus. Asante Yesu. Wewe uliobaki mahali hapa, nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema asante Bwana Yesu. Kwa kumaanisha kabisa, sema asante Bwana Yesu kwa sababu umeyaponya maisha yangu. Kuanzia leo natangaza uhuru juu ya maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu ikawe juu yangu na watoto wangu na familia yangu. Mabaya yasiwe sehemu yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mpigie Bwana Yesu makofi.